Ndege hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa taarifa za awali tulizozipokea ilibeba abiria 43. Na katika abiria 43, katika maokozi ya awali tumefanikiwa kuokoa wasafiri 26 ambao 25 walikuwa ni watu wazima na mmoja alikuwa ni mtoto. Kati ya hawa 26 wote wamepokelewa katika hospitali ya rufaa wakiwa salama. Hospitali ya rufaa wameripoti 24, lakini wawili ambao tunawaita wahanga, baada ya kuona kwamba hawajaumia mahali popote, wakabaki hapa hapa katika viwanja hivi. Kwa hiyo maokozi ya awali yamesevu watu 26, na ambapo mpaka sasa nimemuuliza mganga mkuu wa mkoa, katika 26 hakuna hata mmoja ambaye ameripotiwa kupoteza maisha. Baada ya hapo tukaendelea tena kuhangaika kuokoa wengineo waliobaki katika ile idadi ya watu 43. Wananchi hawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na vyombo vya dola, wenzetu wa Red Cross, pamoja na magari haya watu binafsi, ndio tumesaidiana kuivuta ndege hii kutoka ilikokuwa mpaka hapa iliposogea. Hivi punde, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefanikiwa kuokoa tena kwenye ndege miili ya watu wasafiri hawa 19. Na kwa mantiki hiyo ukijumlisha 19 na 26 idadi inakuwa karibu 45 na sio 43 kama ambavyo tulitoa ripoti awali. Sasa kwa sababu shughuli hizi za maokozi, kuna wenzetu ambao walikuwa wanakwenda chini ya ndege, tayari vyombo vyetu vinaendelea kujiridhisha kujua je, idadi halisi ya abiria walikuwa ni 43 au ilikuwa ni zaidi ya 43. Na kama ilikuwa ni idadi ya 43, maana inawezekana katika maokozi haya watu wawili ambao hawakuwa wasafiri na wao wamepata majanga ya kupoteza maisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wananchi wa mkoa huu wa Kagera na Bukoba kwa ujumla tunasema jitihada haizidi kudra ya Mwenyezi Mungu. Na nimeendelea kuwasihi na kuwaomba wananchi wenzetu wa mkoa huu wa Kagera na hapa Bukoba kwamba wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu umeendelea kufuatilia swala hili tangu asubuhi kwa simu za mara kwa mara, na ulikuwa kikazi na ziara zako katika mikoa mingine ya Tanzania. Lakini kwa upendo wako tunakushukuru sana kwa sababu umekuja hapa, angalau tumefarijika na tunaendelea kupona katika mioyo yetu. Wenzetu waliofariki sisi hatukupanga wafariki, lakini zote hizi ni kudra za Mwenyezi Mungu. Na naomba sana ndugu zangu wananchi, tuendelee kuwa na subira katika kipindi kigumu sana.